إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, ndugu katika imani, katika siku ya leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia mambo matatu ambayo atakikana Muislamu, atakikana muumini kulazimiana na mambo haya matatu maadamu yuko hai mpaka akutane na Mola wake. Ikhwata al-iman, ndugu katika imani, tangu tutoke ndani ya bwana wa miezi, bosi wa miezi, mwezi wa Ramadhan, tuna wiki mbili, ima na zaidi, siku mbili ama moja. Tuna wiki mbili tangu tutoke ndani ya mwezi wa Ramadhan mpaka leo. Muislamu atakiwa ajichunguze. Je, mimi yule ambaye Omar yule ambaye nilikuwa ndani ya Ramadhan, je, ndiye huyu ambaye yuko ndani ya Shawwal? Omar yule ambaye, ama wewe muumini ambaye ulikuwa ndani ya Ramadhan ukimtii Mola wako kwa kuyafanya yale aliyokuamrisha na kuyaacha yale aliyokukataza, je, ni wewe yule yule ambaye uko ndani ya Shawwali? Ukijikuta we muumini yule ambaye ulikuwa ndani ya Ramadhani ndiyo huyo huyo aliye ndani ya Shawwal, mshukuru Mola wako na umhimidi Mola wako kwa sababu uko ndani ya kheri kubwa. Lakini ukijikuta wewe Muislamu ambaye ulikuwa ndani ya Ramadhan ni tofauti na huyu aliye ndani ya Shawwal, kaa ujitathmini, kaa jihesabu, umekosea wapi, umeteleza wapi, ili uanze mwendo upya. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala Kwa kutuwekea ibada za aina mbalimbali. Ametufaradhishia ibada za aina mbalimbali, lakini vile vile akatuwekea misimu iliyo bora. Tumetoka ndani ya msimu wa Ramadhan, mwezi ambao ni mbora. Allah akatueleza kwa nini ametuwekea msimu kama huu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kwenu funga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili muweze kuwa wacha Mungu. Lengo la kuwekewa ibada ya funga ni sisi kuwa wacha Mungu. Lakini tumeumaliza msimu wa Ramadhan, sasa tumeingia msimu wa haji. Tupo katika ashhurul hajj ambao ni mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja, 10 la mwanzo na sehemu katika 10 la pili, maana masiku 13. Hii misimu tuwekewa ili sisi wanadamu tushikamane na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndilo lengo kuu la kuumbwa sisi wanadamu kuja kuishi hapa duniani. Lakini Waislamu wengi, waumini wengi, tunajua kuamiliana na Allah azza wa jalla ndani ya Ramadhan, tuamiliana naye vizuri, lakini tukitoka nje ya Ramadhan hatuamiliani na Allah vile inavyotakikana, hatuamiliani na Allah vile inavyotakikana, bali tuna nuksan, tuna kasoro nyingi katika kuamiliana na Allah azza wa jalla ndani ya miezi mingine tofauti na Ramadhan. Ikhwata liman, tutambue yule Allah tuliamiliana naye ndani ya Ramadhan ndiye huyu huyu Allah aliye ndani ya Shawwal na aliye ndani ya miezi mingine yote. Muislamu haya mambo matatu akiyaweza kuyamiliki, akiweza kuishi nayo vizuri mpaka akakutana na Mola wake, awe na bishara njema. Jambo la kwanza, ajue ni namna gani ya kuamiliana na Mola wake. Namna gani uamiliane na Mola wako. Jambo la pili ni namna gani utaamiliana na nafsi yako wewe mwanadamu. Nafsi yako wewe utaamiliana nayo vipi? Jambo la tatu ni namna gani utaamiliana na waja wa Allah azza wa jalla. Haya mambo matatu, utaamiliana vipi na Mola wako aliyekuumba kakuleta hapa duniani kwa ajili ya ibada, utaamiliana naye vipi? Alafu la pili, nafsi yako utaamiliana vipi na nafsi yako, na utaamiliana vipi na watu, waja wenzako, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Majibu yote haya ama maswali yote haya matatu yamejibiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Dharr wa Muadh bin Jabal radiyallahu anhuma anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Kutoka kwa Abi Dharr na Muadh bin Jabal, Allah awaye radhi, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ittaqillaha haythuma kunt, ewe mwanadamu, ewe mja wa Allah, mche Allah popote uwapo, mche Allah popote uwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatiza ovu jema. Kila unavyofanya ovu kimbia kufanya jema, kwani lile jema lafuta ovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, na amiliana na watu kwa tabia njema, tangamana na watu kwa tabia njema. Hii misingi mitatu.
Tuanze na msingi wa kwanza. Kwanza tutambue taqwa ni nini. At-taqwa hii tunataka tufanye ikhtisar katika khutba yetu, lakini sio khutba ya siku moja. Haya matatu sio khutba ya siku moja abadan. Tunataka tufanye tu ikhtisar katika muda wetu huu kwa sababu ni mchache. Ittaqillah, aslu taqwa an yaj'ala al-'abdu bainahu wa baina ma yakhafuhu wa yahdharuhu wiqayatan taqihi minhu. Ucha Mungu ni mja ajalie baina yake na kile anachokihofia na kutahadhari nacho, aweke kinga kitakachomkinga kutokamana na vitu hivyo. Idhan taqwa Allah an yaj'ala al-'abdu bainahu wa baina ma yakhshahu wiqayatan min sakhatihi wa ghadabihi wa iqabihi taqihi minhu bifi'li ta'atihi wajtinabi ma'asihi. Kwa hiyo ucha Mungu ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kujalia baina yake yeye na hofu, khashia, kila anachofia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hasira ya Allah, ghadhabu ya Allah, moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, aweke kinga. Kinga hiyo ni nini? Kwa kufanya taa, kwa kumtii Mola wake Allah azza wa jalla na kuepukana na maasiya. Huo ndio ucha Mungu. Muislamu ajalie kinga kwa kufanya mema na kuacha maasiya, kuacha maovu. Kama alivyosema Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythu ma kunt, mche Allah popote uwapo, popote, fi sirri wal alaniya, kwa siri na waziwazi. Ukiwa waziwazi watu wanakuona, mche Mola wako. Usimche Mola wako kwa sababu labda ukifanya ovu fulani atakusema, watu watakuona na watakusema. La, wacha kwa sababu unamhofu Allah, wacha kwa sababu Allah amekataza. Na vile vile ukiwa sirini, mche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya mema na kuacha maovu, kwa sababu huonekani. Lakini usisahau watu hawakuoni, lakini Allah anakuona. Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Anasema Imamu Shafi'i rahimahullah, a'azzu al-ashiya'i thalatha, yani mambo mazito ni matatu, ni mazito lakini anampa mwanadamu utukufu. Jambo la kwanza akasema aljudu min qilla, ni kuwa mkarimu hata ukiwa na kidogo, hata ukiwa na mali ndogo, kuwa mkarimu na hiyo mali ndogo. Aljudu min qilla, hii ni jambo zito, lakini ukilitekeleza linakupa izza na utukufu. Jambo la pili akasema walwara'u fil khulwa, walwara'u fi khulwa, na ucha Mungu ukiwa peke yako, ukiwa faragha. Leo Waislamu wangapi uko peke yako chumbani, hii simu yako unaipekua utakavyo, unaingia mpaka na kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Waislamu wangapi? Ni vijana wangapi tutumia hizi simu vibaya, kwa sababu waona uko chumbani kwako hakuna akuonaye, lakini usisahau Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Jambo zito, lakini ukilifanya na ukaepukana nalo, walwara'u fi khulwa, ucha Mungu ukiwa faragha, ukiambatana nalo ni gumu, lakini litakupa ucha Mungu, litakupa izza na utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nuru yako itaonekana mbele ya waja wa Allah azza wa jalla. Lakini jambo la tatu akasema, wa kalimatul haqqi inda man yurja wa yukhafu, na kusema maneno ya haki kwa yule ambaye unataraji na unamhofu. Bosi wako unataraji mpunga, Na unahofia mpunga usikatwe, usiogope kusema haki. Akikosea mwambie hii sio sawa, hii ndio njia sawa, huku sio sawa. Lakini si kwa sababu wana hofu, unatarajia mpunga kutoka kwake. Ukimwambia ukweli huenda ukamwaga unga, unanyamaza, umwambie haki. La, sema haki. Kusema haki kwa mtu ambaye unataraji kwake kitu na una hofu kwake jambo fulani, usiogope kusema maneno ya haki. Sema kwa usulubu mzuri na kwa hikma, lakini fikisha haki kwake yeye. Usiache kwa sababu ya vile ambavyo vitu maadia unataraji kutoka kwake yeye. Lakini ni jambo zito, na mtu akisimama nalo anapata izza na utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata liman, tukisema tuchambue na kuzama zaidi katika hadithi hii, muda wetu haututoshi. Lakini jambo la kwanza ambalo Muislamu atakikana kulazimiana nalo ni uchamungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala popote uwapo. Uwe hapa Arusha unajulikana, uwe nje ya Arusha mji ambao hujulikani, mcha Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah azza wa jalla. Ukikaa tafakari. Abu Dharr siku moja, afwan, Muadh radhiyallahu anhu siku moja alipewa kazi na Umar radhiyallahu anhu, akafanya ile kazi kama kiongozi. Kuna ambaye wala amilina alaiha, kuna ambacho anabaki nacho apeleke kwa familia yake, lakini alienda nyumbani kwake mikono mitupu. Alipofika mkewe akamuuliza, mbona mikono mitupu? Sema kanat liya dhaghit, nilikuwa nina mtu ambaye ananifuatilia hivi kila hatua. Asema nilikuwa na ambaye ananifuatilia kila hatua. Muadhi anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuwa anamfuatilia kila hatua ni Allah tabarak wa ta'ala. Lakini mkewe akajua ni Umar radhiyallahu anhu amempa Muadhi kazi na akamwekea macho, akamwekea mtu akamtizama. Hakumuelewa Muadhi. Kisha Muadhi kwamba nilikuwa na Allah azza wa jalla, kulikuwa kuna watu wanahitaji kuliko mimi, nikaamua kugawa kwa watu wote. Hao walielewa ucha Mungu, hata alichopewa anakifanya kwa uadilifu. Lakini leo sisi uadilifu hatuna. Ukipewa cha kugawa unajitangulizia wewe vikubwa, kisha kile kidogo kilichobakia ndio wagawa kwa wale wasiojiweza. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuona, Allah atatuhesabu na yale tuyafanyayo hapa duniani na kesho akhira mbele yake Allah azza wa jalla. Lakini jambo la pili, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuelekeza kwamba tumche Allah popote tuwapo, hakuna mwanadamu aliyesalimika, hakuna mwanadamu aliyekamilika, bali tuna kasoro, tunakosea, tunafanya dhambi, yawe madogo au makubwa, lakini tunafanya dhambi, tunateleza. Akatupa tiba yake, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatiliza ovu jema, kwani lile jema lafuta ovu. Umemcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kama mwanadamu na una kasoro, lazima uteleze. Ukiteleza ukafahamu kwamba umeteleza na kumwasi Mola wako, fanya haraka, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hiyo toba na jema utakalofanya litafuta lile ovu ulilolifanya. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na fuatiza jambo ovu. Ukilifanya ovu, fanya haraka kulifuatisha jema, kwani jema litafuta lile ovu. Hata maulama anatuambia tauba yenyewe ni jema, tauba ni jema, ni amalun salih. Mtu akifanya ovu akakimbia kufanya toba, tayari ile toba ni jambo jema na tayari litafuta lile ovu, kwa sababu tayari umekuwa na dhana nzuri na Mola wako, tayari umemhofu Mola wako, tayari umejua una Allah subhanahu wa ta'ala anayekutizama na anakuona. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu wacha Mungu katika surat Ali Imran anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka kukimbilia msamaha wa Mola wetu, Mola wenu, msamaha ambao wa janna, msamaha na janna. Kimbilieni msamaha wa Mola wenu na pepo ya Mola wenu, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Hiyo pepo imeandaliwa kwa wale wacha Mungu. Hiyo pepo imeandaliwa kwa wale wacha Mungu. Wacha Mungu ni nani? Allah akawasifu wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra walkadhimina alghayz. Wacha Mungu ni wale ambao imeandaliwa kwa wacha Mungu, wale ambao wanatoa kwa siri, fi sarra, wakati wana furaha, wana uwezo, wadh-dharra, na wakati wa dhiki na tabu bado wanatoa, walkadhimina alghayz, na wale ambao wanaficha hasira zao, wanazuia hasira zao kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, walafina 'anil nas, na vile vile wale wanaosamehe watu, wale wanaosamehe watu. Allah akaendelea akasemaje? Walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, Allah hupenda wale wanaotenda mema. Wala Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda muhsinun. Sema walladhina idha fa'alu fahishatan, anawasifia bado wacha Mungu, umemcha Mola wao. Sema wacha Mungu hao, hiyo pepo imeandaliwa vile vile. Walladhina, na wale ambao idha fa'alu fahishatan, pindi wanapofanya ovu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, au wakadhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, wakamkumbuka Mola wao, wakakumbuka kwamba wana Mola anayeadhibu kwa madhambi na anayesamehe kwa kufanya mema. Fastaghfaru lidhunubihim, baada ya kumkumbuka Mola wao wakafanya tauba, wakaleta istighfar kwa madhambi walioyafanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani anasamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamun, na hawakudumu katika yale maasiya walioyafanya hali ya kuwa wanajua, yani wanajua kwamba wana Mola. Hawakudumu kwenye madhambi, bali walikimbilia kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaik, hao wenye sifa hizo tulizozitaja, jazaohum maghfiratun min rabbihim, malipo yao ni msamaha kutoka kwa Mola wao. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na janna ambazo chini yake hupita mito. Khalidina fiha, khalidina fiha. Tena janna sio, kuna tofauti. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, sio tajri tahtaha al-anhar. Ikiwa tahtaha al-anhar ni pepo za chini, kwa sababu chini yake hupita mito, lakini tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo mito huanzia chini yake, yani chini ya hizo pepo ndiyo chemchemu za mito hiyo ya pepo inaanzia, pepo za juu. Wa jannatin tajri min tahtiha al-anhar, malipo yao ya hawa watu wanaofanya ovu na wanakimbia kwa Mola wao kufanya tauba. Tena Allah akasema khalidina fiha, watadumu ndani ya janna hizo. Wa ni'ma ajrul amilin, na neema iliyoje kwa wale watakaoyafanya hayo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ma baada kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika imani, tukiendelea na hutuba yetu tunakumbushana Mambo matatu ambayo Muislamu akiishi nayo mpaka akayaacha haya maisha ya dunia awe na bishara njema mbele ya Allah azza wa jalla. Ittaqillaha haythuma kunt, mcha Mola wako popote uwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na fuatiza ovu jema, kwani lile jema litafuta lile ovu. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, na amiliana na watu kwa tabia njema. Ndio katika imani, hili jambo la kufanya ovu na kukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sehemu ya uchamungu, kwa sababu Allah aliposema wadhakaru Allah, wakakumbuka adhama ya Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakakumbuka watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawahi kufanya tauba na kutaka istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuishi katika maisha haya, kwa sababu hakuna mkamilifu kati yako wewe na mimi, bali lazima tukosee kama wanadamu. Tukikosea tufanye haraka kufanya tauba na kufanya istighfar. Hii ni tabia njema kwa wale wacha Mungu, kama tulivyoona sifa Allah akawasifia wacha Mungu. Miongoni mwa sifa zao, wakifanya ovu hukimbia kufanya istighfar na kutubia kwa Mola wao. Tuishi katika maisha kama haya, tutapata bishara nzuri, tutapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na tutapata kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa ni wale wenye kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile hadithi inayoonyesha hii, tumalizie hichi kipengele tuingie cha tatu, hadithi ambayo imepokea Imam katika Sahihaini, Imam al-Bukhari na Muslim, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi al-Qudsi, hadithi kubwa sana ndugu zangu katika imani, kwa yule ambaye pia alikata tamaa kwa madhambi yake. Lakini tuangalie hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima yarwi an rabbi, adhnaba abdun, mja wangu amefanya dhambi. Adhnaba abdun dhanba, mja amefanya dhambi. Faqal, kisha akaregea akakaa akasema, ya rabbi, rabbi inni amiltu dhanba, ewe Mola wangu mimi nimefanya dhambi. Faghfirli, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Faqala Allah, Allah akasema subhanahu wa ta'ala, alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba, mja wangu huyu amejua kuwa ana Mola anayesamehe dhambi. Wa ya'khudhu bidhanb, lakini vile vile alijua kwamba kuna Mola anayeadhibu kupitia dhambi. Qad ghafartu li'abdi, nimemsamehe mja wangu. Angalia, kisha yule mja akafanya dhambi tena, akarudi akatubia mara ya pili, mara ya tatu akafanya dhambi, akarudi akafanya tauba, mara ya nne akafanya dhambi, akafanya tauba. Allah akasema subhanahu wa ta'ala, alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanb, mja wangu amejua ana Mola mwenye kusamehe dhambi. Wayakhudhuhu, na anayemwadhibu kupitia dhambi. Qad ghafartu liabdi, nimemsamehe mja wangu. Falyamal abdi ma shaa, afanye mja wangu ayatakayo. Hichi kipengele falyamal abdi ma yasha, sio kwamba afanye madhambi anavyotaka, la. Maadamu mja anajua kwamba anaye Mola ambaye anaadhibu kupitia dhambi, lakini vile vile anasamehe akiombwa msamaha, huyu mja afanye anavyotaka, aishi kwenye maisha hayo, kwa sababu no maisha ya mwanadamu lazima ukosee wewe, lakini ukikosea fanya haraka kurudi kwa Mola wako. Ukiwa na sifa hii kwamba umegundua umekosea, umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, usipotubia, walam yasirru, na hawakudumu katika yale waliyofanya. Israr ndio mbaya, kwamba umefanya dhambi hujali, ukaendelea kufanya dhambi hujali, unafanya hujali, hii ndio israr. Lakini umefanya ukarudi kwa Mola wako, hii ni tabia njema mno, na hii tabia anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine pia ameleta Imamu nayo katika Riyadhus Salihin, sema lau mngekuwa hamfanyi dhambi kisha mkatubia kwa Mola wenu, Allah angewaondosha Kisha awalete waja ambao watafanya madhambi na kufanya tauba. Lao msingekuwa mfanyi dhambi kisha mnakimbia kufanya tauba, Allah angewaondosha, kisha awalete waja wenye kufanya dhambi na kufanya tauba. Kwa maana hiyo ya maana tunafanya dhambi na kufanya tauba. Hii ndio sifa ya muumini mcha Mungu kama alivyotaja Allah katika aya Al Imran tuliyoisoma. Ndugu zangu katika imani, hadithi zipo nyingi, aya zipo nyingi za kuzungumza haya, lakini muda haututoshi kuwadadavua. Lakini tukikimbilia katika kipengele cha tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutufundisha tumche Allah subhanahu wa ta'ala popote tuwapo, na akatueleza kwa maneno yake haya kuwa hausalimiki pamoja na kumcha Allah. Kama mwanadamu lazima uteleze na ufanye makosa, fanya haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatiza jema ovu, hakika jema hufuta lile ovu. Akakimbia jambo la tatu akatueleza wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, amiliana na watu kwa tabia njema. Leo Waislamu hii sifa ndio tumeikosa. Hatuamiliani na watu vizuri, hatutangamani na watu vizuri iwe ni ndugu, iwe ni majirani, iwe ni jamii tunazoishi nazo, lakini hatusifiki na sifa hii aliyotusifu nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ucha Mungu. Ucha Mungu ndugu zangu katika imani kufanya ama kuamiliana na watu kwa tabia nzuri ni ucha Mungu, ni sehemu ya ucha Mungu. Sasa mtu akiwa anaepukana na jambo hili, hafanyi jambo hili, bado ucha Mungu wake una kasoro. Kutangamana na watu kwa tabia nzuri, hii ni katika takwa, ni ucha Mungu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja yenyewe kwa ajili ya haja, kwa ajili ya haja, ili aweze kuidadavua na kuielezea kwa upana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine atuambia, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, waumini waliokamilika imani zao ni wale wenye tabia nzuri. Nasema usipokuwa na tabia nzuri ya kuamiliana na watu, bado uchamungu wako hauko sawa sawa. Waumini waliokamilika imani zao ni wale ambao wanaishi vizuri na watu. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajati as-saimi alqa'im, hakika muumini kwa tabia zake nzuri atakazoishi na watu atafikia daraja ya yule mtu mwenye kufunga mchana na kusimama usiku. Yule mwenye kufunga kila siku mchana na kusimama usiku kila siku. Wewe ukiishi na tabia nzuri, ukatangamana na watu kwa tabia nzuri, utaifikia daraja hii. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Abi Darda toka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in yudau fil mizani athqala min husni alkhuluq, hakuna kitu ambacho kitawekwa juu ya mizani kizito kuliko tabia nzuri. Hakuna matendo yatakayokuwa mazito juu ya mizani kama tabia nzuri. Kadhalika akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna sahiba husni alkhuluq, hakika mtu mwenye kusifika na tabia nzuri, la yablughu bihi darajata sahibi saumi wassala, atafikia daraja ya yule mwenye kufunga na kusimama kuswali usiku. Ndio katika imani, kama nilivyosema mwanzo, muda haututoshi kudadavua na kusoma hadithi nyingi na aya na akwali za wanawazuoni, lakini tukumbushane tu, Muislamu pambana kuishi katika mambo haya matatu, kwa sababu utakuwa umeishi katika mambo muhimu na misingi muhimu ya imani yako: kuamiliana na Mola wako kwa uchamungu, kuamiliana na nafsi yako kwa kufanya mema, na kuamiliana na wanadamu kwa tabia nzuri. Na haya mambo ndio hayo hayo aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Asr, alivyopo wal asr, na hapa Allah anaapa kwa zama, innal insana lafi khusr, hakika jinsi ya mtu yupo katika khasara, Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr, isipokuwa ambao hawapo kwenye hasara ni wale watakaoamini. Iman ni kuamiliana na Mola wako, ni uchamungu na ilmu. Wa amilu salihat, wakafanya matendo mema, wanaamiliana vizuri na nafsi zao. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, hili ni jambo la tatu, wanahusiana kuwahusia ama wanaishi vizuri na jamii yao kwa kuwahusia mema na kuwahusia katika ibada na kuwahusia katika ilmu. Haya mambo matatu ndio yametajwa katika sura hii, na hii sura anasema Imamu Shafi, lau ma anzala Allah ala khalqihi hujjatan illa hadhihi sura lakafatuhum, lau Allah asingeteremsha hoja juu ya waja wake isipokuwa sura hii ingewatosheleza. Ndio sura hii imebeba mambo ambayo tumeelezea katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu apambane kuishi katika mambo haya, kwa sababu ibada zote tulizowekewa ni ili tuyakamilishe haya mambo matatu. Ibada zote tulizowekewa, wewe pambana uyapime, yanarudi kwenye haya mambo matatu. Ni umche Mola wako, uamiliane vizuri na nafsi yako, uiokoe na moto, na uamiliane vizuri na wanadamu, ima uwasaidie kuwaokoa wao katika moto wa Jahannam na kuishi nao vizuri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب، ونقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، ونقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، واغسلنا من خطايانا بالماء والثلج والبرد. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.